Fungua kinywa chako popote ulipo pale, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Hayo madhabahu ambayo kwamba yanakusumbua, hayo madhabahu, hayo madhabahu, hayo madhabahu, hayo madhabahu, Bwana anashukisha malaika wake kwa hayo madhabahu ambayo kwamba yanakusumbua katika jina la Yesu Kristo. Hayo matatizo yote ambayo kwamba unapitia, Bwana wa majeshi aliona kwamba kuna madhabahu ambayo kwamba anazungumza kinyume na maisha yako. Peleka hoja yako, peleka hoja yako, peleka hoja yako, peleka hoja yako. Muombe Bwana, muombe Bwana, muombe Bwana wakati huu. Usinyamaze, wacha moyo wako mulilie Bwana, wacha moyo wako mulilie Bwana wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Mulilie Bwana, mulilie Bwana, mulilie Bwana. Usinyamaze, usinyamaze. Ikiwa Ibrahimu alitoka mikononi mwa babake Tera, Tera alikuwa anaabudu vinyago, Ibrahimu akaitwa na Mungu. Nimekuja mchana wa leo kukuitwa mpendwa. Bwana anakuita, achana na miungu yote, achana na tabia ambazo kwamba zinakurudisha nyuma. Hiyo miungu yote ambayo kwamba inazungumza kinyume na maisha yako, hivyo fedha zako zinazuiliwa, ndoa yako inakatika. Hayo madhabahu sahi yapigwe mara moja, yapigwe mara moja, yavunjike, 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 yavunjike. Mwombe Bwana, mwombe Bwana, mwombe Bwana wakati huu. Kuna mtu ambaye kwamba hujifungia kwa nyumba akalia machozi, anashindwa atafanya namna gani, anaomba hakuna jibu, anashirikisha wengine hakuna jibu, lakini Bwana amenituma mchana wa leo, anasema ya kwamba mwanangu, toka kwa mazoea, toka kwa mazoea, toka kwa hiyo tabia, toka kwa miungu ya mababu, toka kwa jina la Yesu, utolewe huko, utolewe huko pamoja na jamii yako. Hiyo ndoa ilivyokatika, kumbe ni madhabahu ambayo yako nyuma ya ndoa yako yanatatiza. Saa hii hiyo ndoa na irejesha sasa, avunjike kila ndoa ya mtu ambayo kwamba ilikatizwa, inatatizwa, kumbe ni madhabahu. Hayo madhabahu narusha moto, narusha moto, narusha moto, narusha moto kwa hayo madhabahu yavunjike, watu waachiliwe, watu waachiliwe, watoto waachiliwe, watoto waachiliwe, huko shuleni waachiliwe. Roho ya kuchoma shule na ishika mateka, haina uwezo, na ibomoa na iondoa kwa hiyo anga katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana mahali hapa. Mwite Bwana, mwite Bwana. Angalia kwenu, hebu nakupeleka mpaka kwa boma lenu. Angalia jinsi kulivyo, angalia ndugu zako, angalia wazazi wako, hali ambayo kwamba wanaishi si kupenda kwao, kumbe kuna madhabahu ambayo kwamba yaliinuliwa zamani, ambayo kwamba anazungumza bado kwa hilo boma, lakini sasa na kusafirisha mpaka kwa hilo boma. Angalia jinsi kulivyo, angalia jinsi kulivyo katika hilo boma. Maisha ni duni, hakuna fedha, kumbe kuna madhabahu ambayo kwamba yalinenewa ya kwamba watu hawa wasibarikiwe, watu hawa wasifanikiwe. Hayo madhabahu na yashika mateka, na yashika mateka, yaachilie, yaachilie. Ndiyo hiyo sasa, ndiyo hiyo. Hayo madhabahu nimeyashika, nimeyashika mateka. Hilo kwa hilo boma lenu, hilo boma kwa hayo madhabahu, moto, moto, moto! Hayo madhabahu yabomoke, yabomoke yote, watu waachiliwe, wana wa Mungu waachiliwe. Endelea kuomba, maana una kwenu pia, huko kwenu piga darubini, huko kwenu angalia jinsi kulivyo, umaskini umekithiri, shida imekithiri. Saa hii hayo madhabahu ambayo kwamba yanazungumza kinyume na maisha yenu, kinyume na maisha yenu, na yashika mateka na yabomoa kwa uwezo wa Mungu. Saa hii fire, fire kwa hayo madhabahu.
Moto kwa hiyo vinyago, moto, moto, moto! Madhabahu ambayo kwamba yanalishwa mbwa, yanapewa dhabihu ya damu, iwe ya mnyama, iwe ya mwanadamu, hayo madhabahu narusha moto, narusha moto, narusha moto! Hayo madhabahu yateketee, yateketee, yateketee! Hakuna madhabahu yatakayonena mabaya ya mtu. Sahihi, niko kinyume, niko kinyume haya madhabahu sasa nimeyashika mateka haya madhabahu. Ninaona vyungu vikipasuka, ninaona majina ya watu rimosaika rimosaika ragosai mama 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 sai. Haya madhabahu sasa yabomoke yote, yabomoke yote sasa. Ile boma lishike moto, kama kuna vinyago, moto moto moto, hivyo vinyago na viteketeza, na viteketeza, na viteketeza, na viteketeza, watu waachiliwe, zinawiri, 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 hivyo biashara zinawiri. Sahihi, aliyekamata biashara ya mtu nampiga, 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 achilie baraka za watu, achilia biashara za watu, achilia tumbo za watu, achilia, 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 achilia. Shetani wewe, toa mikono yako kwa hiyo biashara, achilia mara moja, achilia mara moja, hauna uwezo katika jina la Yesu. Madhabahu yote ya mababu baba zetu kinashangaa, madhabahu yanayozungumza kinyume na maisha ya mtu hapa. Wewe ni mbarikiwa. Biblia imesema wazi, atakaye kulani atalaniwa. Saa hii niko kinyume na kila kinywa ambacho kwamba kilitamka laana juu yako, hiyo laana nairegesha huko, hiyo laana nairejesha huko. Ibrahimu aliambiwa, nitakubariki, atakayekubariki nitambariki, atakayekulani nitamlani. Yeyote yule ambaye ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu anayemwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na kuna mwanadamu aliyetamka laana juu ya maisha yake, hiyo laana naireverse, nairegesha, naregesha hiyo laana kwa huyo mtu, impige pamoja na vinyago vyake katika jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Kila anga ya mtu ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Na anga ikifunguka na kusafirisha tena, maana haukuona vizuri, na kusafirisha tena katika anga yako. Twende kwenu nyumbani, twende kwa boma lenu, safiri nami, safiri nami, safiri nami. Naona mapepo kwa boma la mtu yakikimbia, maana ni moto umeshuka pale. Naona moto, naona moto kwa boma za watu, vinyago vyote moto juu yao, hivyo vinyago kuli moto, moto, kila boma la watu ambalo kwamba linafuga majini, linakunywa damu za watu, kwa hilo boma, watoto wote wachanga ambao kwamba damu zao zinawindwa na majini, sahi hayo majini narusha moto, narusha moto, narusha moto, narusha moto kwa hayo madhabahu ya majini, moto huko, moto huko, moto huko. Aliyebarikiwa katikati yetu kwa sababu ya ujauzito, hiyo mimba ataizaa vizuri. Nimekataa, nimekataa uavyaji wa mimba, nina kansel yeyote yule ambaye kwamba alikuwa ameambiwa ule ujauzito utamwagika, hayo maneno ninayalani, nayalemaza, hayana uwezo. Mtu huyu atazaa vizuri, atazaa vizuri, hakuna damu kumwagika, hakuna. Nimekataa, hakuna Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana Yesu, inua mikono yako juu tu. Moto tutarusha mpaka huko, na ambaye kwamba hana Roho Mtakatifu.